Kufanya biashara, usafiri na kila mambo yote imeleta wasiwasi katika mjini China. Na hata nchi zilizo karibu kabisa na Uchina zimekuwa ni nchi za wasiwasi kabisa, na hata nchi ya Kenya ikiwa mojawapo ya nchi ambazo zina wasiwasi kabisa, na hii imefanya hali ya uchumi kusoroteka na hata kufanya maisha kuwa magumu. Basi nataka nikupeleke moja kwa moja hadi mjini China ambako hali ya maisha imebadilika, si maisha. Hapa tu nikiwa katika sehemu za barabara kuu ambayo inaingia mchini China, na hivi ndivyo mgonjwa wale ambao wanaendeshaji magari wanavyopimwa. Huyu ni mwanajeshi na pia ni daktari anayempima. Vipimo vinaonyesha ni kweli ameathirika na hii virus ya corona. Basi wale ambao madaktari ambao wametrainiwa kiushujaa wanamsongea kwa karibu karibu na kumuita nje, ila wagonjwa wengine hawezi kubali kuwa ni wagonjwa, wanakataa. Hapa anajaribu kutoroka, kisha polisi wanakuingilia. Basi ukiwa mgonjwa ukitoroka, ujue unatoroka kufa. Anatoka nje na kuanza kupingana. Ndugu mwenzangu msikilizaji, kama unajua kupingana, jaribu kupingana na Mchina. Hivyo ndivyo anavyochukuliwa katika njia ya samaki. Anachukuliwa kama mabusi. Yaani ukipatikana na ugonjwa unachukuliwa kama mfungwa. Kisha mahali ambapo huyu mgonjwa amepatikana lazima papigwe dawa. Hizi ni spray tu ambazo zimetolewa na madawa kutoka katika nchi ya Uchina, na hivi ndivyo huu ugonjwa wanavyouondoa. Hakika utaona jinsi China inavyopambana na huu ugonjwa. Sijui kama ingekuwa nchi kama yako ungesema nini, lakini kwa sababu ni China, hakika China ni nchi ambayo ina huruma na nchi ambayo inawajali wananchi. Hivi ndivyo hata maafisa wanavyozuiliwa ili kupulizwa dawa za kufukuza ile hewa ambayo inaweza sababisha virus, yani coronavirus. Coronavirus, mpendwa, ni kama ugonjwa ambao hauna tiba. Kama umekuadhiri sana hauwezi ukatibiwa, lakini kama utapatikana nao mapema unaweza kuzuiliwa. Hivyo ndivyo China inavyofanya. Basi huyu ameondolewa kwenye gari, kisha baadaye gari inapulizwa dawa na kuondolewa hapa. Upendo, ukiangalia jinsi wamejipanga, unaweza kusema hakika China. Basi nimekufikisha tamati, na ninataka tu ujue ya kwamba mahali ulipo uendelee kuomba Mungu, uendelee kumshukuru Mungu kwa uzima tu ambao uko nao. Nimeona China wenye magari, nimeona maafisa, nimeona maskini na tajiri wakielekea mahospitalini. Jamani, heri wewe uliye hai, mshukuru Mungu tu kwa uhai. Niite Chief.